Naam, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye akuzaa wala akuzaliwa wala hafanani na chochote kile. Ziada rehma na amani zimwende mbora wa manabii, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Na ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao walikuwa na matatizo ya kukosa kuzaa, walifungwa kifungo haki aliyakuwa wana ujauzito na taimu za miezi ya kujifungua zimepitiliza. Aidha, machungu yanakuja yanakatika, yanakuja yanakatika. Kuzaa kwa kisu kila siku kupata shida ukiwa kwenye kifungo. Na wale wanawake ambao uzazi wao ni mbali, kila wanavyojaribu gisi yote ili waweze kubeba ujauzito vinashindikana. Unamkuta anashika, anaachika kwenye ndoa aina tatu, anaolewa mara tatu, kukosa kuzaa, hapati kuzaa, kunashindikana. Basi unaweza ukatumia dawa gani ili uweze kuwa salama, kuvuta uzazi, ukaja karibu ili ukabeba ujauzito, ukanasa ujauzito na ukazaa insha Allah kwa idhini ya Allah, na kila kitu kikawa salama. Hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Allah ni hakimu wa kila jambo. Alitushushia miti 99 ya dawa, na ndani ya miti hiyo iwemo ya chakula, na ingine ikawa kwetu ni uchawi, na ingine ikawa kwetu sisi ni mifungo, na ingine ikawa kwetu sisi ni kheri kwetu na ni neema kwetu sisi binadamu. Kwa hiyo inatakiwa tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kujishughulikia, kwa maana Mwenyezi Mungu alituambia tusome ili tujitambue, tusome ili tumjue yeye ni nani, tusome ili tuamini malaika zake ni wanani, tusome tujue ulimwengu uliumbwaje, tusome tujue mauta na tujue neema ya Allah, na tujue kila alichotupatia sisi ni neema gani ambayo aliyotupa sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alificha mambo mengi sana, lakini ikiwa wewe utakaa chini na kufuatilia elimu, ukafuatilia kusoma, wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango ambao ulikuwa utegemei, kila kitu kitakuwa sawa. Basi ikiwa wewe unahitaji kujifungua au unahitaji kufunguliwa au unahitaji kutafuta dawa ambayo itakusababisha wewe kuzaa au kupata ujauzito, basi utafanya njia gani? Utatafuta habasoda ya unga, utatafuta msaka uchawi ya unga, utatafuta muhinga jini ya unga, utatafuta watu ya unga, utatafuta mkunde kunde ya unga. Utakapata vipata vitu hivyo vitano, utavichanga kwa pamoja, kila kimoja utatoa, utatumia kusema vichangi kwa pamoja, usivichangi wakati unavyovinunua, vinunue mbalimbali. Kila kimoja kimoja utatoa vijiko vitatu vitatu, vijiko vitatu vitatu, kisha utavichanga kwa pamoja insha Allah. Utatafuta unga wa mtama, utafuta unga wa mtama, utaupika uji, utachanga na dawa zako hizo zote, uvichange na ule unga wa mtama, upike kwa pamoja, upate uji wake. Ukishapata uji wake, utatumia asubuhi saa 6 jioni, kikombe tu asubuhi saa 6 jioni. Uweke manuizi, usipoweka manuizi ni kifunguo cha kufungua uzazi na kukogota uzazi wa mbali, kuja ukawa karibu, ukanasa ujauzito. Basi utakapomaliza kutumia hizo ni kwa muda wa siku 7, wallahi wa billahi utakuja Na ikiwa wewe utashindwa kutumia, aidha unashindwa, aidha inashindikana, basi ujue una matatizo mengineyo ya zaidi. Ikiwa utahitaji kunitafuta, basi unitafuta kwenye namba hii 0748 743 293, 0748 743 293. Namba yangu hiyo kawaida unaniita namba yangu hiyo WhatsApp, utanipata kwenye mawasiliano muda wowote. Ukiandika SMS utanipata insha Allah. Ndugu zangu, tusome ili tuweze kuelewa zaidi. Atakayenifuata kwa utaratibu na umakini hatajua mengi sana insha Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa Allah isipokuwa kisichokuwa na tiba ni uzehe na kifo, lakini maradhi yote yaliyokuja ulimwenguni yana tiba yake maalumu. Kila kitu kina tiba, kilichoshushwa duniani kina tiba, isipokuwa uzehe na kifo ndivyo havina tiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.